Shukuru sana kwa ajili ya watoto hawa toka mwanzo wa mwaka mpaka saa hii umekuwa pamoja nao. Kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu, ninawaweka wana katika maisha yako ambao umeyachagua wewe Yesu Kristo na ukaturuhusu kuwepo hapa. Asante kwa mwaka mzima huu kwa ajili ya watoto wetu, umewatetea, umewalinda, umewakomboa, umewavusha na mengi sana, umewainua na mengi sana, umewatetea na mengi sana. Kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu, ni wewe mfalme, Mungu wa wenye nguvu. Kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu, ni wewe ukatawale, ni wewe ukaonekane, ni wewe ukajidhihirishe, ni wewe ukajitukuze, kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Uishike ikaambukize upako kwenye madaftari, ikaambukize upako kwenye kusoma. Uwabariki wale wote Sema, ee Bwana Yesu, naenda kinyume leo na kila taratibu za uovu ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, kila utawala wa giza hauna nafasi leo, hauna nafasi sasa kwa damu ya Yesu. Kila roho ya shetani haina nafasi sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toweka, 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 toweka kabisa kwa jina la Yesu. Roho ya madeni toweka, roho ya mateso toweka, roho ya kunyanyasika toweka, roho ya mikosi toweka, roho ya laana toka, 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 toka. Nakwambia toa mama, toa kabisa, toa huyo shetani, toa shetani wa mwisho wa mwaka kabisa. Nakwambia piga kabisa vita vitakatifu, piga kabisa shetani la mwisho wa mwaka huo. Ruka juu mama, piga kabisa, piga moto pa, piga moto pa, shusha moto pa, shusha moto pa, shusha moto pa, teketeza kabisa mitego ya shetani, teketeza kabisa lango la Bwana, teketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pambana sasa, adui aliyekutesa mwaka mzima, kamata, piga chini kwa jina la Yesu. Adui uchumi, kamata, piga chini. Adui ya aliyeleta mwisho wa mwaka, mwaka mzima amekupeleka kwenye mateso, mwaka mzima amekuleta kwenye shida, nakwambia kamata adui yoyote, sema nakamata kila adui yoyote aliyeniletea shida kwenye maisha yangu ya uchumi, kwenye maisha yangu ya kazi, nakamata, napiga chini. Haya, piga mara saba. Adui yako hakikisha amki leo, hakikisha tembei leo, hakikisha sogei leo. Piga kinywa chake, piga mikono yake, piga miguu yake. Nakwambia kuna adui anapigwa mwisho wa mwaka huo. Piga kabisa, piga, piga kwa jina la Yesu, piga adui yako kwa jina la Yesu. Moto, hayo majoka yanapigwa, hayo majoka yanapigwa, piga kabisa, kata, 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 kata vichwa vya nyoka, nyoka aina ya uchawi, kata, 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 ruka juu, kata, kata kabisa. Nataka nione jeshi la Yesu hapa, ambao hawajakata tamaa, ambao hawajarudi nyuma, kwa damu ya Yesu, kata kabisa, nakwambia kata, kata mawasiliano yao, kata, kata, kata sasa, changanya kwa moto wa Yesu, kata mawasiliano ya wachawi wanaowasiliana juu ya biashara yako, wanaowasiliana juu ya kazi yako, kata, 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 kata kabisa. Moto, moto, moto wa Yesu, peleka, peleka moto, kata wachawi wa familia, kata, kata, kamata mchawi wa familia, kamata, piga chini, piga kabisa, piga vichwa vya adui, piga vichwa vya nyoka, nakwambia piga hapa. Kuna watu watapiga vichwa vya nyoka hapa, watakabisa, piga, piga, piga kabisa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wachawi piga, nakwambia kuna mtu hapa anapambana na jina hapa, na linaachia kizazi chake, na linaachia mikono yake, na linaachia tumbo lake kwa jina la Yesu. Hao wanatoka kwenye kizazi. Haya, toa kabisa, mwambie achie maisha yako, achie kizazi chako, achie biashara yako, achia, achia, achia. Kuna moto unatembea hapa, kwa mara ya kwanza wanaachia, wanaachia kizazi cha mtu hapa, kwa mara ya pili hao wanakamata Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, adui yoyote aliyecheza na nafasi yangu, nafasi ya kibiashara, nafasi ya kikazi, paza sauti yako, nafasi ya biashara, nafasi ya kazi, nafasi ya masomo, kwa jina la Yesu, leo, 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 anaachia. Kuna kitu unacheka. Omba kiroho. Kuna nguvu Mungu anaiweka. Ichukie hali ambayo uko nayo. Usipende hali ya ukimwi, hali ya kunyanyasika, hali ya kuonewa. Mwaka mzima umekosa furaha, umetembea kwa majuto na uchungu. Sema, ee Bwana Yesu, kila roho yoyote iliyosababisha mateso, iliyosababisha uchungu, iliyosababisha kudhalilika, Iliyosababisha kuonewa na ikamata sasa hivi kwa jina la Yesu, naipiga chini kwa jina la Yesu. Natangaza leo hiyo roho inaniachia, inaniachia, inaniachia kwa jina la Yesu. Achia. Kuna kitu Mungu anakitengeneza haraka, magonjwa yanatoka. Inua mikono yako, fungua macho. Yesu akaniambia kuna watu hapa wanaenda kuachiliwa, majina yao yalishikwa kwa waganga, majina yao yalishikwa njia panda, majina yao yamewekwa katika kitabu ambacho kitawasababisha waingie tena kwenye mikataba ile. Kuna vitu vikubwa vinatokea hapa sasa hivi kupitia jina lako. Hebu naomba uzame rohoni, kuna mtu ataitwa hapa na jina lake litatoka kwenye maskini, na jina lake litatoka kwenye mikosi, na jina lake litatoka njia panda, na jina lake litakosa toka kwenye fungu la kukosa. Sema e Bwana Yesu. Rudia tena mara ya pili. Sema e Bwana Yesu. Rudia tena mara ya tatu. Sema e Bwana Yesu. Rudia tena mara ya nne. Sema e Bwana Yesu. Rudia tena mara ya tano. Sema e Bwana Yesu. Adui yoyote aliyekamata jina langu akapeleka jina langu mahali ambapo nikahukumiwa bila hatia na nguvu za giza na nguvu za uovu, kwa mara ya kwanza Bwana achia jina langu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema achia jina langu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema kwa mara ya pili, uliyekamata jina langu kwa nia mbaya, achia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa mara ya tatu, aliyekamata jina langu akaliweka kwenye mikataba mibaya ili niendelee kuteseka, kwa mara ya tatu achia jina langu kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa mara ya nne achia jina langu kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa mara ya tano achia jina langu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema yeyote yule aliyeweka jina langu mahali popote likasahaulika kwa mambo makubwa, sasa hivi unaachia jina langu, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa mara ya saba, yeyote anayetumia jina langu vibaya akaliweka mahali ambapo jina langu limenifanya nisahaulike, limenifanya niharibiwe, iwe ni mtoni, iwe ni mizimu, iwe ni njiani, iwe ni mahali pangu pa kazi, wakafunga jina langu, iwe kibiashara, wakafunga jina langu, iwe kindoa, wakafunga jina langu. Kwa mara ya saba naita jina langu kwa mara ya saba. Wewe jini unaachia jina langu kwa mara ya saba. Wewe roho ya kukosa unaachia jina langu kwa mara ya nane. Wewe roho ya vita unaachia jina langu kwa mara ya mwisho. Achia jina langu, achia jina langu, achia jina langu, achia jina langu. Sema mara saba, achia jina langu. Kuna wakati unasema mara saba hapa, kuna mtu anaitwa jina lake hapa sasa hivi litatoka kuzimu. Hilo jina wataja kabisa, nakwambia paza sauti yako, kuna jina litatoka hapa kwenye mizimu. Wakati unataja unasikia kuna nguvu inashuka ndani yako, fumba macho yako, na saa hii kuna watu wataachia jina lako, na utaanza kuona, na utaanza kueleweka, na utaanza kuona matokeo. Kuna watu watatamka hapa, wataachia majina yao. Taja mara saba. Haya, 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 haya. Wakati hapa haya, tazama, naona kuna mwanga unaachiliwa hapa. Bwana akasema katika neno lako, ukiona hujabarikiwa, angalia jina lako limeandikwa hapa. Inua mikono yako, sema leo kwa mara ya mwisho jina langu linaachiwa. Sema achia, achia, achia jina langu, achia jina langu, achia jina langu, achia jina langu, achia. Sema ee Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na roho yoyote ya uharibifu iliyokamata jina langu eneo la kuzimu. Sema natoa jina langu kuzimu, natoa jina langu kuzimu, natoa jina langu kwenye Fungu la kukosa kwa damu ya Yesu aliye hai. Jina lako linatolewa kuzimu. Naliita jina lako. Jina Lucy linatoka kuzimu. Jina Maria linatolewa kuzimu. Jina Adamu linatolewa kuzimu. Ndio sasa hivi ninavyozungumza, unaitwa kwa jina lako, unaitwa kwa jina lako, unaitwa kwa jina lako, unaitwa kwa jina lako. Walipeleka jina lako kwa waganga, leo linafunguliwa kule. Walipeleka majina ya watoto wako kwa waganga, leo linafunguliwa kule. Nakuita kwa jina lako, njoo hapa, njoo mwakani hapa. Ingia uone mtu wa Mungu, usikae nyumbani mwenyewe. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Na Yesu anakusaidia. Sema, e Bwana Yesu, mateso ya mwisho wa mwaka hayataniona tena. Najifunika kwa damu ya Yesu. Niko tayari kuanza mwaka na baraka ya Mungu. Niko tayari kuanza mwaka na amani ya Mungu. Sema, e Bwana Yesu, nakaribisha uwepo wako ndani ya mwaka wangu ambao umeniahidia kuusogelea usiku wa leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, nakataa chochote kile ambacho kiko nyuma yangu kuzuia taratibu za Mungu kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, nafunga alama zozote za nguvu za giza kwenye hatua zangu za mafanikio kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, nakataa leo kila laana yoyote ya maneno niliyowahi kutamkiwa miaka yote, naifuta leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, nafuta maneno yote ya kichawi yaliyotamkwa miaka mingi kwenye maisha yangu. Nakataa kuvuka mwaka na maneno ya ukatishaji tamaa, nayatoa ndani ya moyo wangu, nayatoa ndani ya moyo wangu, nayatoa kwa jina la Yesu. Hayana nafasi tena. Yesu nisaidie. Fungua moyo wako kwa neema ambayo umeniachilia kwenye maisha yangu. Sema, e Bwana Yesu, naiungamanisha familia yangu na ibada ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, baraka yangu haitabaki nyuma, itaambatana na mimi mwaka unaokuja kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, baraka yangu haitabaki nyuma, nitaambatana nayo ndani ya mwaka unaoanza. Sema, magumu yote ambayo yameambatana na mimi kwa mwaka mzima hayataambatana na mimi tena na tena baada ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu sema, e Bwana Yesu, namimina damu ya Yesu kwa mtaa ninaokaa, namimina damu ya Yesu kwenye eneo la biashara ninalofanya kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, namimina damu ya Yesu kwenye ofisi ambayo ninayohudumu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, namimina damu ya Yesu kwenye ofisi, kwenye eneo ambalo naishi. Kuanzia leo damu ya Yesu ikatawala, damu ya Yesu ikakaa, damu ya Yesu ikamiminike kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Najifunika kwa damu ya Yesu kwa mwaka unaoanza. Nachukua damu ya Yesu na mimina nyumbani kwangu kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu nisaidie. Sana maisha. Sema agano lolote walilowekeana na mimi pasipo kujua, leo nalivunja hilo agano kwa jina la Yesu. Sema, niko tayari kuweka agano na Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Sema, e Bwana Yesu, rudia tena, e Bwana Yesu, mwaka huu unaoanza naikataa roho ya bahati mbaya, haitanihusu, haitanisogelea. Naikataa roho ya kukosa, haitanihusu, haitanisogelea. Nafunga njia zote za maumivu kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu nisaidie pamoja na familia yangu. Amen. Hebu sema, mikosi haitanipata.
Sema balaa zitawarudia wenyewe. Sema leo navua mavazi yote ya maradhi, ya magonjwa, ya umaskini, ya nia mbaya kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, yoyote mwenye nia mbaya na maisha yangu ambaye simjui au ninamjua, e Bwana Yesu, mweke mbali na mimi kwa damu yako Yesu. Amen. Nakwambia kuna watu watatenganishwa na wewe ambao hawakuwa wako. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana kwenye maisha yangu. Nakwambia kuna vitu Mungu ataenda kufichua kwenye maisha yako. Hebu sema, e Bwana Yesu, leo hii fichua mipango ya adui kwenye nyumba yangu, kwenye kazi yangu. Leo adui abaki wazi, abaki peupe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, fichua maadui wote kwenye nyumba yangu, kwenye kazi zangu, kwenye mwili wangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Yesu, mikono yako ya nguvu. Anza kushukuru Mungu, chapa mikono yako kabisa, ambie Bwana asante kwa neema yako ambayo umeiachilia. Amen. Kama ulikuwa na kansa, kama ulikuwa na ugonjwa namna yote kwenye mwili wako, utatoka ukiwa mzima. Naelewa vizuri mtu. Kama ulikuwa na tatizo lolote ndani yako, Mungu anaenda kukusimamia saa hii. Mungu anaenda kukubariki sasa hivi. Ulikuwa ufanikiwe chochote unapopita kwenye haya maji, mwambie Yesu niponye. Hayo sasa hivi ni ya uponyaji, sio ya baraka. Hayo ni ya nini? Sio ya nini? Kuna maji ambayo yatakuwa ni ya baraka ya Mungu baada ya haya ambayo yatamwagika saa 6 usiku. Haya ni ya uponyaji. Kizazi chako ulikuwa upati mimba, utaingia pale, utatoka, utaenda kupata mtoto. Ulikuwa una maumivu yasiyoeleweka kwenye mgongo, kwenye nyonga ya mwili wako, utaingia kwenye haya maji, ukitoka, na kama umepata uponyaji hapo hapo, uje kushuhudia sasa hivi. Yesu akaniambia wapo hao watu watapita na hivyo vitu vitatokea leo kwao. Sijui naweza kusema amina ambayo itambariki Mungu. Kwa hiyo ninahitaji upokee moyo wako mzito ambao utakuwa na uzito wa uponyaji, kwa sababu haya ni maagizo ya Mungu na hii ni ratiba ya Mungu ambayo anaiachia kwako, anairuhusu ifanyike kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu ataenda kukubariki kwa ukubwa na kwa nuru yake na kwa ushindi wake mkubwa kabisa. Ninaomba moyo wako sasa. Na baada ya ukishakuwa katika hii foleni, kuna watu ambao Mungu atawafungua. Ulikuwa na pepo kiziwi, pepo bubu asiyesikia. Hebu ruhusu moyo wako Mungu akufanyie kitu. Ulikuwa una miguu inaenda kutafuta kazi na haipati. Hebu ile kamba leo upone miguu yako. Sijui unanielewa vizuri. Kila hatua utakayotoka hapo kwenda kuipiga ikawa unaipiga kuelekea matokeo makubwa ya Mungu. Siwezi kusikia amina za watu ambao wamelala. Yesu tena mikono yako ya nguvu. Sema Yesu nisaidie leo. Sema Yesu nisaidie leo. Sema Yesu nisaidie leo. Sema Yesu nisaidie leo. Uko tayari kusaidika?
Hao wana amri ya kuzifunga mbingu
Wana amri ya kuzifunga mbingu
ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao.
ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao.
Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu
Na wao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu
na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo.
na kuipiga nchi kwa kila pigo kila wanapotaka.
Amen.
Bwana Yesu, kwa neno hili ambalo umeliachilia, ninaomba niangalie huko. Hebu zama rohoni sasa, alafu ninaomba uniangalie.
Nitarudia kusoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 11 na mstari wake wa 6 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu
Maandiko matakatifu yanasema hao wana amri ya kuzifunga mbingu
ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao.
ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao,
Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu
na wao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu
na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo.
na kuipiga nchi kwa kila pigo, kila wanapotaka.
Amen.
Hayo amri hiyo. Fungua moyo wako, ninaenda kutamka jambo kwa awamu ya kwanza hii. Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu. Kupitia Ufunuo wa Yohana 11 mstari wa 6, neno hili likajae na kutimia juu ya yale maji. Kila mbingu zilizofunguka kwa ajili ya watu hawa wa kuleta mateso, Mungu, leo mvua ya mateso isinyeshe juu yao, na geuza maji haya kuwa damu ambayo itakuwa ni damu yako Yesu kwenye kisima cha maji haya ya Raiba. Shetani anayeishi ndani yake akapigwe kwa kila pigo ambalo Mungu umeruhusu kupitia maji haya, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Nageuza maji haya kuwa damu ya Yesu, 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 nageuza maji haya kuwa damu ya Yesu. Mungu katembea ukaonekane sasa na kujizidisha. Yoyote atakayeingiza mguu wake, adui akapotea, adui akaangamia, adui akateketea. Jina la Yesu. Nisome kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 21 na 22. Anza kufunua koki sasa.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 na mstari wa 21 na wa 22 kwa jina la Yesu aliye hai. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji,
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji,
akatupa ile chumvi humo ndani,
akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana anasema hivi,
akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
nimeyaponya maji haya, hakutatoka tena huko kufa wala kuzaa mapoza.
Mstari wa 22.
Ndio
Hivyo yale maji yakapona hata leo,
yale maji yakapona hata leo.
sawasawa na neno la Elisha alilolinena.
Yesu anaenda kutusaidia.
Amen.
Fungua moyo wako sasa, kuna kitu Mungu anakifanya. Bwana Yesu ulibariki kwa maji. Bwana Yesu uliponya kwa maji. Ninabadilisha maji haya kama neno lako linavyosema, Wafalme wa Pili sura ya 2 21 mpaka 22. Akatoka akaenda mpaka chemchemi. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninaenda kupona. Ninapokanyaga maji haya, ninaenda kupona, ninaenda kubarikiwa, ninaenda kuinuliwa, ninaenda kufanikishwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu.
Unasafishika, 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 unatakasika. Ndio, pokea hapo. Nyanyuka mstari mwingine, twende kwa haraka. Pokea hapo, ndio. Moto. Kuna kizazi kinafunguliwa hapo, kuna ukoma unatolewa hapo, kuna uvimbe wa maisha hapo. Pokea pale, pokea pale, saidia pale, ndio, saidia pale kwenye kisima, ndio, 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 moto, moto, moto pale, moto pale, kisima cha uponyaji. Nakwambia unapona, hayo majini yanakamatwa. Kuna wengine hapo kizazi kilikuwa kinavuta, naona nguvu inaingia kwenye kizazi chako hapa, zile mimba zitaharibika tena. Pokea hapo, ndio, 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 saidia, ndio, kizazi kinafunguliwa hapa, ndio, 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 nakwambia ndio, ndio, apite mwingine huko, jaza laini hapa kwa haraka haraka, ndio, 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 ndio. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinafanyika. Wengine wana wachawi wa kifamilia, unapoingia hapo wanakamatwa hapo hapo. Wengine ni ufahamu zao, wanakamatwa hapo hapo. Nakwambia hicho kizazi kinatoka leo, kinafunguliwa leo, ndio kansa inatoka, sura inaachiwa hapo hapo, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Saidia kule, ndio, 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 pita kwenye kisima hicho. Yesu anakusaidia, Yesu anakusaidia, Yesu anakusaidia. Saidieni huyo, ndio, asante Bwana, ndio, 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 ndio. Nakwambia uchawi unakuachia kila jambo baya ni kanyaga, kuna matokeo, kanyaga, kuna matokeo, kanyaga kamera, kuna matokeo, kuna matokeo, kuna matokeo, kuna matokeo, kuna matokeo, kuna matokeo, kuna matokeo. Nakwambia moyo unapona. Nakwambia mchawi wa familia anakuachia, anakuachia hapo hapo. Saidia kule kule kisima, pokea pale, ndio, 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 wanaachia, wanaachia sura yako, ndio nakwambia, wanaachia watoto wako hapo hapo, unapokea, unapokea, unapopita hapo, una shida ya watoto hao wanaachiliwa, pokea, ndio, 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 tayari, tayari. Una shida ya ndoa hapo hapo, unatakasika, wanaachia, ndio, ndio, moto, nakwambia wanaachia jina lako hapo hapo unapokanyaga moto unatembea, unatembea, ndio, ndio, hiyo mitego ya usiku waliokutega kwenye miguu yako tayari, tayari, saidia pale kwenye kisima, toka, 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 tayari, tayari, hiyo mikosi inaachiwa, hiyo kazi inatoka, hiyo kazi inaenda, pokea, pokea, pokea moto, saidia pale, ndio, tayari unasikia mikono inaachia, inaachia, nakwambia ndio, pokea, pokea pale kwenye kisima, pokea pale kwenye kisima, saidia watu pale, ndio, nakwambia hiyo nyonga, nakwambia hiyo miguu, pokea, pokea, pokea pale, nakwambia wanaachia moto, jina lako linaachiwa, jina lako linaachiwa, jina lako linaachiwa, pokea pale, saidia huko, ndio, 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 tayari hapo, ndio, hayo pambana na Isaka, nguvu zinakuishia, pokea, pokea, pokea hapo, pokea hapo, ndio, wamekamatwa, wamekamatwa, nakwambia sura inatolewa, pokea kabisa, moto, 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 hao wanachia, hao wanachia, kanyaga, kanyaga, hao wanachia, saidia, nakwambia wanatoka, wanatoka wazima wako, nyota yako walichezea, wanaachia dada zako hapo tayari, hapo tayari, hapo tayari, hapo tayari, hapo tayari, nakwambia wachawi wamekamatwa, wachawi waliokamata tumbo la uzazi, waliokamata familia yako, waliokamata watoto wako, moto, moto, hapa wanatoka, nakwambia wanaachia watoto wako, wanaachia kizazi chako, wanapata shida, wanapata shida, vifungo vyote vinaisha. Ndio, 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 ndio. Asante Yesu, asante Yesu.
Watesi wangu wote leo wameenda na maji. Kuanzia leo niko huru. Hebu sema, e Bwana Yesu, watesi wa maisha yangu yote wameenda na maji. Kuanzia sasa niko huru kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, watesi wote wa mwaka mzima leo wameenda na maji. Niko huru leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Mpe Yesu mikono yako ya nguvu kabisa. Sikiliza, uliyekanyaga maji haya kwa uaminifu, ni maji ya muujiza, ni maji ya matendo makubwa kabisa. Sijui naongea na watu ambao wako leo hapa. Hebu sema amina na utabarikiwa. Sema asante Bwana, kwa kuwa ninaamini kila shida yote ya mwaka mzima leo imeenda na maji. Yesu ni